Na hii Kenya itabadilika, my friends. Mimi nataka niwaeleze, hii itabadilika tukiangalia hivi na macho yetu, hii Kenya itabadilika. Wacha niwaambie sababu gani Kenya itabadilika. Mnanielewa? Wacha niwapatie mfano kidogo ndio mjue Kenya itabadilika. Leo jioni naenda kupatiana nyumba 5,000 hapa Mukuru. Watu waliokuwa wanaishi slums, watu waliokuwa wanaishi mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara. Leo saa 11 naenda kuwapatia manyumba hapa Mukuru. Mtu amekuwa anaishi slum, leo atapanda ghorofa ya 14 aende aishi hapo, hapo ni kwake. Hizo manyumba tunajenga kufikia sasa nyumba 240,000. Ukienda Garissa utakuta affordable housing. Ukienda Lamu utakuta affordable housing. Mombasa, Kisumu, Migori, Eldoret, Nakuru, Mwingi, nilikuwa Makueni, watu wa Funyula, kila mahali. Na hiyo ni kazi ya miaka 2. Tukikamilisha hiyo kazi kwa miaka 2, mimi nataka niwaeleze, kama tungeanza hiyo kazi miaka 20 iliyopita, si Kenya ingekuwa tofauti leo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Inawezekana, haiwezekani? Wakati nilianzisha hiyo mpango, watu wengi waliniita majina, oh Zakayo, sijui nani, oh sijui nini. Lakini leo mambo yanaonekana. Ni kweli ama si kweli? It is possible for us to change this nation. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, mkubali tushirikiane. Na ndio mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tulisema tuache siasa ya ubaguzi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila. Tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Si umoja ni nguvu? Tunaelewana? So hiyo program ambayo nimeanzisha ya trilioni 5 tulianza juzi, inaenda kwenye bunge sasa. Mbali na kujenga affordable housing, leo hapa bila ya kukopa pesa ya mtu, hapa tunajenga international stadium inaitwa Talanta. Na mbali na hiyo international stadium inaitwa Talanta, tunajenga stadiums zingine 27 Kenya, kwa sababu tunataka kuwajumuisha vijana wetu wote. Kenya is a great sporting nation and we want to harness the talents, the expertise of the young people of our nation so that we can channel them appropriately towards the development of our nation. Hapa Bomas of Kenya tumekuwa tukingojea kujenga KICC, ilijengwa 1972. We have never built another conference facility. Mimi nawaambia Wakenya, hapa Bomas tunajenga the best, the largest in East and Central Africa conference facility, na itakuwa tayari in April. Miezi imebaki miezi 4 itakuwa tayari. Tumengojea 30 years kujenga, lakini hiyo kitu tumejenga na 1.5 years, hapo itakuwa tayari, na tayari imekuwa booked. France Africa Summit tayari wamesema tafadhali mtupangie mwezi wa 5 tukuje tufanye mkutano hapo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mambo ambayo hayakuwa yanawezekana tutafanya iwezekane kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii na akili ya wananchi wetu. Kwa wale ambao mnatoka Western Kenya, tumekuwa tukikwama hapa Gilgil, Naivasha kuelekea Nakuru. Ile barabara kubwa iko hapo, nilisema tutajenga. Nasikia watu wengine wenye akili kidogo kidogo wanasema oh, haiwezekani, oh, sijui magari, sijui matrakta imeondoka. Tutawashangaza hawa watu, watashangaa. Hiyo barabara tunajenga lane 8 Kutoka hapa Rironi, leni 4 barabara ya chini kwenda Mai Mahiu, leni 4 barabara ya juu kufika pale Naivasha, tunaweka leni 6 mpaka Nakuru. Alafu ndio wale watu wamekuwa wakihangaika na hiyo barabara, tuweke hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo nimesema tutafanya mambo matatu kwa mapenzi ya Mungu in the next 10 years. Mambo matatu ya muhimu. Tutatengeneza barabara kilomita 28,000 mpya, ndio watu marginalized wapate barabara kwao, minorities barabara iwafikie. Tukiendelea kujenga hii barabara, tunajenga kilomita 5, kilomita 10, kilomita 100, minorities Yesu watarudi kabla barabara haijafika kwao. Ninyi mnanielewa? Therefore we are making bold steps. Mimi najua ya kwamba ile stima tuko naye Kenya haitoshi. Tuko na 3300 megawatts, lakini tunahitaji 10,000 megawatts kama tutatengeneza viwanda, kama tutafanya teknolojia, tutatengeneza mpango ya AI, tutatengeneza data centers. Haiwezekani kama hatuna stima ya kutosha. Na sababu hiyo nimesema ya kwamba we are rolling out a 10,000 megawatt program kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha kuendesha uchumi wa Kenya na kuendesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ya tatu tumesema ya kwamba tunajenga dams kwa sababu hawa wananchi wengi hapa wa kutoka marginalized na minorities hawana maji. Wengi wanaishi sehemu kame, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tumesema tuna roll out dams tuhakikishe ya kwamba tuna harvest water, tuna store water, ndio tuondoe kikamilifu ile shida na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa bado tunaagiza food crops ama food products ya bilioni 500 kutoka nchi za nje, na hiyo pesa yote tunaweza kupata hapa Kenya. Wakulima tuko nao ya kutosha, ile wanangoja kutoka kwetu ni tuwapatie maji. Wako na bidii, watafuga ng'ombe zao, watafuga mifugo yao, watazalisha chakula, tutafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. That is the plan. Na mimi nataka niwaambie inawezekana mapema na asubuhi. Kwa hivyo mjipange. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Nyinyi mko na imani ama nyinyi mko na imani kidogo? Hebu nione wala anasema tuko tayari katika hiyo mpango. Harambee! Sasa nyinyi sijui mko mnasoma barua ikiwa kwa bahasha, eh?